Anaitwa Matei, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi Mbeya. Kufuatia kipindi tunachokwenda nacho, ndugu zangu, bado Mbeya yetu ni salama, lakini usalama hii unatokana na watumiaji wa vyombo vya moto kufuata sheria barabarani. Bado hatujapata shida kubwa, shida chache chache zinazokuja tunapambana nazo. Lengo la serikali kutuletea kuzindua stika za ukaguzi wa magari ni kujali afya yako wewe Mtanzania. Tunataka kabisa tusimpoteze Mtanzania kwa ajali ya aina yoyote, na hii yote itafanikiwa kama tutapata ushirikiano kati yako wewe na jeshi la polisi. Sisi ya kwetu ni machache, ndio maana unaona ukaguzi wa stika za vyombo vya moto kama bajaji na pikipiki. Lengo ni kuhakikisha tu pikipiki ni salama, iendelee na safari. Vivyo hivyo tukawa na magari ya biashara na magari ambayo ni private. Ni wasii, hii ni fursa na ni nafasi. Hebu kila mmoja atimize wajibu wake, na sisi ajali tutakuwa tumezipiga kikubwa, hakuna ajali kwenye maeneo yetu.
Kuelekea maadhimisho ya wiki ya nne kwa usalama barabarani ambayo yatafanyika hapo baadaye. Lengo kubwa la kufanya ukaguzi wetu wa vyombo vya moto, wote tunajua kwamba tunapotumia vyombo vyetu barabarani tunapenda vyombo viwe salama kwa ajili ya maslahi ya kwetu sisi tunavyoendesha, lakini kwa maslahi ya watumiaji wengine barabarani. Mojawapo wa vyanzo vya ajali za barabarani ni vyombo vya moto kutokuwa na uimara, kwa maana kwamba vinakuwa vibovu. Ndio maana basi katika wiki hii ya kuelekea wiki ya usalama nenda kwa usalama barabarani ambayo itafanyika huko baadaye, tumeona kwamba tukutana na nyie wananchi kuwaelekeza mlete vyombo vyenu viweze kufanyiwa ukaguzi, na baada ya kufanyiwa ukaguzi basi muweze kupewa stika ambazo stika hizo zinaonyesha kwamba chombo chako kimekaguliwa na kina uimara ambao unastahili kuwepo barabarani. Tuepuke kutumia vyombo vya moto ambavyo vinakuwa na hitilafu mbalimbali, lakini hitilafu hizo zinaweza kupelekea ajali ambazo zinaweza kuepukika. Kwa hivyo basi niwaombe sana ndugu zangu wanaotumia vyombo vya moto kuanzia gari kubwa, gari ndogo, pikipiki na bajaji, wote katika kipindi hiki ambacho tuko nacho tunazindua leo, waweze kufika kituo cha polisi kwa ajili ya ukaguzi wa vyombo vyao vya moto.
Kwa majina anaitwa Injinia Lucas Patson Mwakyusa, katibu wa Umoja wa Madereva Jiji la Mbeya. Ndugu madereva wenzangu wa vyombo vya moto, tuwe waangalifu sana tuwapo barabarani, tutii sheria za usalama barabarani kama zinavyosema, tusiwe wakiukaji na tusiwe wakaidi, ili tuweze kuwa salama, ili tuweze kuwalinda abiria wetu pamoja na watumiaji wengine vyombo vya moto. Naamini Mbeya bila ajali inawezekana.